Sana.
Mwananchi. Nawaambia Singida nimerudi vizuri huko mjini. Mwananchi la leo limeandika msuguano waibuka polisi na Chadema.
Na bwana.
Sasa Bavicha walia na hujuma kuzuiwa mkutano kuadhimisha siku ya vijana duniani jijini Mbeya. Jeshi la polisi ladai kuwepo na ishara za uvunjifu wa amani. Sasa unajua kuna mambo, na mkiniruhusu kidogo nizungumze kidogo kabla sijawachia nyinyi.
Shughuli. Umeongea.
Kuna mambo mawili siyaelewi.
Ndio shughuli yetu sisi kuzungumza.
Ijumaa si Jumamosi tumewaona vijana wa UVCCM wanafanya jambo kuadhimisha vijana kule vizuri kabisa.
Pale amani pale.
Jana tukawaona vijana wa ACT Wazalendo wanafanya kuadhimisha vijana vizuri kabisa. Sasa vijana wa Chadema leo walikuwa wakutane kule Mbeya na waadhimishe siku ya vijana yao vizuri kabisa. Sasa polisi wanasema wameona kuna ishara ya uvunjifu wa amani. Sasa kazi ya polisi si ndio kulinda? Yaani ukiona kama umepata ishara ya uvunjifu wa amani, ongeza askari. Yaani ulinzi uongezeke, sio kuzuia.
Kuna mashiko hapo.
Sio, unaona? Yaani wenzetu duniani, wewe unajua dunia. Wenzetu duniani wakiona ishara, labda kama kuna ishara yoyote ya nani, wanaongeza ulinzi.
Na intelijensia.
Jamani, intelijensia, endeleeni na shughuli yenu. Sisi tumeweka ulinzi, na ndio kazi ya polisi. Kazi ya polisi si kuzuia mikutano.
Ndio.
Unajua wakati mwingine watu wasivyoelewa, unaweza ukawa mtu ana nguvu ya kawaida tu ya habari zake, ila namna wewe unavyopita huko na kumzungumzia kwa nia ya kumharibia ndio unamtangaza.
Ndio. Ndio unaona sasa.
Kwa hiyo
Sijui unanielewa ji?
Sio umemuona mzee?
yaani wanasema kimji mjini unampa kiki.
Unampa kiki, unawaachia tu.
Wewe sasa ndio umeongea jambo zuri.
Yaani unamuongezea chura.
Mwendo umempiga teke.
Sasa
Sababu chura hafi kwa teke.
Yaani wewe unakuwa kama ndio umelikuza jambo.
Basi.
Kumbe ilikuwa kitu cha kawaida tu.
Kumbe ningewezekana wangeenda kukutana kule kama ile unafanyia ACT ingeisha juu kwa juu hata tusijue.
Basi. Lakini sasa ikaeka wakamate waweke huko bagi.
Lakini ikakamata zuia njiani, unazuia watu njiani, ukishazuia sisi tunastuka.
Sisi tena ndio tunashtuka tena.
Hapo kuna nini hapa?
Kuna nini?
Nini? Bwana wamekamatwa sikile.
Mpaka mabalozi wanasuka kuna nini hapa?
Kuna nini? Unaona sasa?
Balozi wa Ujerumani, balozi wa Marekani, balozi wa
Unaona sasa? Unaona?
Wana
Yaani unawaamsha hata watu waliolala yani.
Uingereza. Mbona Mbeya tena huko?
Mbona Mbeya tena?
nini?
Nini tena?
Nini?
Chadema, Chadema.
Chadema?
Chadema
Siku ya vijana.
Sio vijana.
Alafu wakiangalia mtandaoni, mbona CCM jana juzi walinoga za.
wamefanya hapa mpaka
Juzi wewe tumeona
Mbona rangi za papo zimenoga?
mashairi
zimenoga, na papo njano wamefanya.
Yo linoga.
Walinoga na wao. Na simeenda
Wanaangalia huko, wanaona huko polisi. Mara naamka asubuhi na unasikia sijui Lissu yuko jela.
wanaunganisha doti.
Si Lissu Nyika.
Sugu yuko ndani. Maana asubuhi tunaambiwa Mnyika yuko ndani.
Ndio.
Shughuli yani tayari ishakuwa shughuli kubwa.
Sasa kumbe badala ya kuli jambo lile lingeisha kidogo kidogo, sasa limekuwa kubwa.
Basi mmelifanya kubwa, kutwa nzima ninazungumzia Chadema sasa.
Angalia magazeti, angalia yote magazeti leo. Mwananchi linaandika msuguano waibuka polisi na Chadema.
Lingine mwanga wa jamii.
Nipashe linaandika Chadema na polisi wapimana ubavu.
Lingine
Mwana wewe, mwana wewe. Mwana wewe, ngoja angalie bwana.
Hawezi kwenda.
Wewe umejua nalo hapa jingine.
Hawezi.
Kwenye
Aenda. Sasa gani?
hawezi.
Ya kusubi ananiliu. Ya kusubi ananiliu ya.
famasiara
Amka ananiliu.
Hawezi.
Jichanganye tunaniliu.
Unakumbuka kuna moja ilitokea wakati ule.
Naniliu wakamnaniliu.
Demokrasia linaandika, gazeti la Demokrasia.
bwana. Ndio.
Polisi na Bavicha kimeumana.
Sasa wangewaacha tu.
Wangewaacha haya magazeti.
Yaani hiyo intelijensia, hizo dalili za vurugu, kwa sababu vurugu hawezi kufanya watoto kwa mara moja au hawezi kalipuka kama moto wa gesi. Si mnafahamu? Si mna watu wenu wataalamu, wapandikizeni mule.
Ndio.
Ndio wenzetu wanachokifanya hicho. Na wao wanaonekana kama wako kama na wao wanaonekana Chadema hivi, wanavaa magwanda kabisa na oya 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 oya.
Yaani kuna watu kama 20 magwanda na bendera mule. Oya oya oya.
Kama tumeona siku ya jamaa alipomkosa kosa yule. Sasa na shughuli siku wiki inayofuatia tu. Kwa shughuli iliahirishwa ile.
Haikuahirishwa, aliendelea na mikutano iliendelea.
Tena ilikuwa shughuli nzito ile.
Maana sasa je, hebu angalia tukio kama ile lingetokea huku sasa ndio ungetangaza kabisa.
Basi.
Hapana, hata uchaguzi mwakani haupo.
Hata haupo. Lakini yule jamaa pale amepunyuliwa, wiki iliyopita shughuli zinaendelea.
Mikutano imeendelea na mpunyuaji watu wamemlaza.
Yaani mchaka mchaka. Watu wamemlaza.
Alafu kama hamna kilichoendelea hivi.
Kama hamna kilichoendelea.
Yaani fresh tu.
Jamani, sasa yani
Sasa jamani.
Alafu kwa hapa kimjini mjini hapa wameuza Chadema albamu.
kimjini ndio mbinu.
Na hiyo ndio mbinu.
Yaani
Mbinu ndio hizo.
Huu ndio wakati wake huu.
Wewe lete chokochoko tu yoyote ile.
Sio mwaka wa siasa huu.
mwaka wa siasa huu.
Leo mmewaandika mjawaandika.
Na wa mitaa ndio unaanza. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wamelala wanasema jamaa wanaweza kuzingua nayo tena.
Jamani.
Kwa hiyo wanaiona wanafanyaje?
Na
Inakuja.
Kwa hiyo Mbeya kama inaamka hivi.
Sasa
unajua haya mambo tulishaanza kuyasahau baada ile kitu kinaitwa 4R. 4R zile zinazungumzia pia mpaka uvumilivu. Na polisi pia wanatakiwa wavumilivu.
Resilience.
ukweli ni kwamba sisi
Uvumilivu.
Resilience.
Sasa naonekana uvumilivu hapa umeshindikana.
tunaheshimu.
Sasa uvumilivu ukishindikana, maana ile 4 R's unazitikisa.
Hivi unajua.
Kurasa za magazeti.